Nchi tambarare ya Ono,
But they thought to do me mischief.
Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya.
And I sent messengers unto them,
Nami nikatuma wajumbe kwao, nikasema,
saying, I'm doing a great work,
hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi,
so that I cannot come down.
hata siwezi kushuka.
Why should the work cease
Mbona kazi ikome
whilst I leave it
hapo ninapoiacha
and I come down to you?
niwashukie?
Yet they sent unto me four times
Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne
after this sort, and I answered them after the same manner.
baada ya haya, nikawajibu maneno yale,
I answered them after the same manner.
nikajibu kama maneno yale yale.
Then sent Sanballat,
Ndipo Sanbalati
his servant, unto me in like manner,
akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile
the fifth time,
mara ya tano,
with an open letter in his hand,
na barua wazi mkononi mwake,
wherein was written,
nayo yakaandikwa humo,
"It is reported among the heathen,
habari imenena katika mataifa,
the Geshem saith it,
naye Geshemu asema
that thou and the Jews think to rebel,
kwamba wewe na Wayahudi wakusudia kuasi,
for which cause thou buildest the wall,
ndiyo kwa sababu waujenga huo ukuta,
that thou mayest be their king,
nawe wataka kumiliki,
according to these words."
ndivyo wasemavyo.
Verse 7.
Mstari wetu wa 7,
And thou hast also appointed prophets
nawe umewaweka manabii
to preach of thee at Jerusalem,
ili wakuhubirie huko Yerusalemu,
saying, There is a king in Judah.
kusema yuko mfalme katika Yuda.
And now it shall be reported to the king
Basi sasa itaarifiwa mfalme
according to these words.
sawasawa na maneno haya.
Come now, therefore, and let us take counsel together.
Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja.
As I've said,
Kama nilivyokwisha kusema,
my message this morning is,
ujumbe wangu asubuhi ya leo ni
don't bring me down.
usinishushe chini.
Don't bring me down.
Usinishushe chini.
Don't bring me down.
Usinishushe chini.
It is a message calling you
Ni ujumbe unaokuita wewe
not to allow anyone
usiruhusu yeyote
to bring you down.
akushushe chini.
Don't allow anyone
Usiruhusu yeyote
to bring you down.
akushushe wewe chini.
Don't allow.
Usiruhusu jambo hilo.
Don't bring me down. That was the cry of Nehemiah
Hicho kilikuwa ni kilio cha Nehemia, usinishushe chini, akiwaambia wapinzani wake,
to his opposers, to his opposition.
kwa waliokuwa wanampinga,
Don't bring me down.
kwamba usinishushe chini.
Don't bring me down.
Usinishushe chini.
Now, raise one of your hands up high,
Inua mkono wako mmoja juu namna hii,
and one of the hands put it on your chest,
mkono mwingine weka pale kwenye kifua chako,
near your heart, and speak these words.
karibu sana na moyo wako pale, alafu tamka maneno haya.
Tell God, God, you know me.
Mwambie Mungu, Baba Mungu unanijua,
Speak to me this morning.
sema nami asubuhi ya leo.
Speak to me this morning.
Sema nami asubuhi ya leo.
I want to be a man or a woman you meant me to be,
Nataka kuwa mwanamke au mwanaume uliyekusudia niwe,
that I may be doing what you called me to do.
nifanye yale ambayo umeniitia kuyafanya, sio zaidi wala sio kupungukiwa.
No more, no less. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
Allow me to be what you meant me to be.
niruhusu kuwa ulivyokusudia niwe,
And be able to do
na ni pia niweze kufanya
what you called me to do.
ulichoniitia kufanya,
Less or more.
isiwe zaidi wala kupungua,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
In these times when darkness has covered the earth,
Katika nyakati hizi ambako giza limefunika dunia,
allow me to rise
niruhusu mimi kuinuka
that your glory may be seen
ili utukufu wako uonekane
through me.
kupitia mimi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
If you read the Bible,
Ukiisoma Biblia
in the book of Exodus,
kitabu cha Kutoka
and the book of Numbers, and the book of Deuteronomy,
na kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
you find these repeated words.
utakuta maneno hayo yamerudiwa.
God telling Moses, "Come hither to me.
Mungu anamwambia Musa, njoo huku juu kwangu,
Come hither to me."
panda juu kwangu.
And for Moses to obey the words of God,
Na kwa Musa kutii maneno ya Mungu,
he was ascending the mountains
alikuwa anapanda ule mlima
to where God was.
mpaka pale Mungu alipo.
It required Moses to ascend,
Ilimuhitaji Musa apande,
to go where God was.
aende kule ambako Mungu yupo.
But when you read again, you find God was descending
Ukisoma tena unakuta Mungu alikuwa anashuka
to where he may meet Moses.
mpaka pale anapokutana na Musa.
So the two parties had something to do.
Kwa hiyo hizi pande mbili walikuwa na jukumu la kufanya.
God descending
Mungu alishuka
while man ascended.
wakati wanadamu wanapanda,
They came up to him.
walipanda kwenda kwake.
When Moses ascended up to where God was, God spoke,
Musa alipopanda pale Mungu alipo, Mungu alitamka,
gave instructions,
akampatia maelekezo,
gave him commission.
akampatia agizo.
God empowered Moses to do what he planned him to do
Mungu alimpatia nguvu Musa kufanya alilopanga afanye, kwa sababu alikuwa ametii kwa kupanda ule mlima wa Mungu.
because he had obeyed to ascend to the mountain of God. And God willingly, out of love, he descended to go and speak to Moses so that Moses may impart and impact the people
Na Mungu kwa kutaka mwenyewe, kwa mapenzi na upendo wake, Mungu alishuka ili akaseme na Musa, ili Musa awaletee watu matokeo kwa niaba ya Mungu.
on the behalf of God. Now, the same thing is upon every man and woman on earth.
Kitu hicho hicho kipo juu ya kila mwanamke na mwanaume hapa duniani.
God wants us to ascend
Mungu anataka sisi tupande katika uwepo wake.
to his presence. When you are just at this level,
Ukiwa kwenye kiwango kile cha chini ya mlima,
we call the earthly level,
tunakiita kiwango cha ardhi.
you cannot receive the things of God.
Kwa hapo huwezi kupokea vitu vya Mungu.
You must ascend a bit.
Hakika lazima upande.
You must ascend a bit.
Lazima upande kidogo.
This is the desire of your spirit, the desire of your soul.
Hili ni tamanio la roho yako, tamanio la nafsi yako.
When you thirst after God, when you hunger for God, and apply your faculties to seek God, you are making yourself available before God.
Ni pale unapokuwa na kiu kwa ajili ya Mungu, unapokuwa na njaa kwa ajili ya Mungu, na kutumia uwezo wako wote kumtafuta huyo Mungu, unajifanya mwenyewe kupatikana mbele za Mungu.
Biblically, we say you are ascending to the presence of God
Kibiblia tunasema unapanda katika uwepo wa Mungu,
because you start thinking of the things of God.
maana unaanza kufikiria mambo ya Mungu,
You start meditating on the ways of God.
unatafakari njia za Mungu.
These things of the earth are no more of importance to you.
Mambo ya dunia yanakuwa hayana umuhimu sana kwako.
Your desire is set upon the things of God.
Tamanio lako lipo katika mambo yale ya Mungu, kama Daudi alivyosema kwamba tamanio langu
Like David said one day, "My desire is up to making the temple of God."
ni kulijenga hekalu la Mungu.
And because of that, he was not even able to sleep in the night.
Na kwa sababu ya hiyo shauku hakuweza kulala usiku, maana moyo wake, uwezo wake wote ulikuwa unatumika
Because his heart, his faculties were applied to the building of the temple.
kwenye ujenzi wa hekalu.
All his understanding, all of his being was applied to the building of the temple.
Uelewa wake wote, maarifa yake yote yalikuwa yanatumika kwenye ujenzi wa hekalu.
So his mind and his desires were fixed on that only one thing.
Kwa hiyo akili yake na matamanio yake yalielekea katika jambo hilo moja.
And David, because of that, amassed a lot of wealth.
Na unajua, kwa sababu ya hilo Daudi alipata mali nyingi,
Amassed a lot of wealth to that one cause,
alikusanya mali nyingi kwa hiyo kazi moja,
Building the temple.
Kujenga hilo hekalu.
Because his heart, his faculties was applied to that end.
Maana moyo wake, uwezo wake wote ulielekea katika mtazamo ule.
So we can say even David had ascended to where God was.
Tunaweza pia kusema kwamba hata Daudi naye alipanda pale Mungu alipokuwa.
And do you know what happened?
Nini kilitokea?
Because of that, God gave David a blueprint of the temple.
Kwa sababu ya hilo, Mungu alimpatia Daudi, alimpatia mfano wa lile hekalu.
He gave him the blueprint.
Alimpatia mfano wa ile mchoro wa ile hekalu.
He gave him those drawings, the pattern.
Alimpa Daudi ile michoro, zile namna za kufuata.
The Bible says he gave him the pattern of the temple.
Alimpatia michoro ya kufanya kwa ajili ya lile hekalu.
Because he had ascended to where God was.
Kwa sababu tu alipanda mpaka pale Mungu alipokuwa.
David had elevated himself from where normal humanity was and elevated him to the levels of God, to the point that God can be able to speak to him and he can be able to hear.
Daudi alijiinua mwenyewe kutoka katika watu wa kawaida walipokuwa, akamwinua kwenye kiwango kile cha Mungu, mpaka Mungu aliweza kusema naye na yeye aliweza kusikia.
The same thing happened with Moses.
Hicho pia kilitokea kwa Musa,
Because his heart was after the will of God, God gave Moses the blueprint of the tabernacle, the blueprint of the mission of what Moses will do to bring the people of Israel from Egypt to Canaan, from their own will to the will of God, from the kingdom of Egypt to the kingdom of God, from serving the Egyptians to serving God.
maana moyo wake ulikuwa umemwelekea mapenzi ya Mungu. Mungu alimpatia Musa hata ile michoro ya kujenga hema ya kukutania, michoro ile ya lile jukumu wa ambacho Musa anatakiwa kufanya, kuwaleta wana wa Israel kutoka kule Misri mpaka waje nchi ya Kanaani, kutoka katika mapenzi yao hadi kwenye mapenzi ya Mungu, kutoka kwenye ule ufalme wa Misri hadi ufalme wa Mungu, kutoka kuwatumikia wa Misri hadi wakamtumikia Mungu.
There was a pattern which Moses was revealed.
Palikuwa na njia ambayo Musa alifunuliwa.
Moses received by revelation.
Musa akapokea kwa ufunuo.
Now we hear here Nehemiah was building the walls.
Hapa tena tunamuona Nehemia alikuwa anajenga zile kuta.
He was building the walls.
Alikuwa anajenga kuta.
And we find some three people.
Tunawakuta watu watatu hapa.
Those were leaders.
Hao walikuwa viongozi.
But there were other people.
Kulikuwa na watu wengine pia.
It was a group of people who was enemies to the will of God.
Lilikuwa kundi la watu ambao walikuwa maadui kwenye mapenzi ya Mungu.
And because they were enemies to the will of God, they became enemies to Nehemiah.
Maana walikuwa maadui kwa mapenzi ya Mungu, wakafanyika maadui hata kwa Nehemia.
Because Nehemiah was doing the will of God.
Maana Nehemia alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu.
What was that will?
Mapenzi alikuwa ni kujenga upya
Rebuilding the burnt walls of Jerusalem.
ukuta uliokuwa umechomwa wa Yerusalemu, kuta ambazo zilikuwa zimeanguka, ambazo zilivunjwa na Nebukadneza na zikachomwa kwa moto.
The walls who had fallen down, broken by Nebuchadnezzar, and burnt of fire. Nehemiah was rebuilding them.
Nehemia alikuwa anazijenga tena.
And it is amazing.
Inashangaza.
You find the same thing.
Unakuta jambo hilo hilo.
Ezra was rebuilding the temple in Jerusalem.
Hata Ezra alikuwa anaujenga tena ile hekalu kule Yerusalemu.
When you read from Ezra chapter 4, you find the same people opposing, persecuting Ezra, Zerubbabel, Joshua, not to build the temple.
Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya 4, unaona watu wale wale wanampinga, wanamhukumu Ezra, Zerubabeli, Yeshua, kwamba asilijenge hekalu.
So it means if you apply yourself to do the will of God, to build the kingdom of God, to make people be part of the kingdom, you will surely, you will surely meet opposition.
Inamaanisha kama unajiandaa mwenyewe kufanya mapenzi ya Mungu, kujenga ufalme wa Mungu, kufanya watu wawe sehemu ya ufalme, hakika hakika, kwa hakika wewe utapata upingamizi.
And when Nehemiah saw these people, Sanballat, Tobiah, Geshem the Arabian,
Na hapa Nehemia alivyoona watu hawa, Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu,
they told him, Come.
wakamwambia, Njoo.
We want you to go together with us
Tunataka uje na sisi hapa.
to a certain village that we may sit down and discuss on these things you are doing.
Twende mpaka kijiji fulani ili tuweze kukaa tuzungumzie haya mambo unayoyafanya.
You know these things you are doing, the king will do many things,
Unajua haya unayoyafanya, mfalme atafanya vitu vingi, atakuharibu wewe.
will destroy you. They seem to be against the will of the king.
Walikuwa kama kinyume na mapenzi ya mfalme.
So they told him,
Kwa hiyo wakamwambia,
to spare you some harm,
ili kwamba tuweze kukuokolea vitu fulani,
to spare you with the danger, come with us.
ili kukuokoa na hii hatari, wewe njoo kwetu, tukupeleke mahali fulani
We want to go somewhere and in a separated area where there is no people, that we may sit down and take counsel together.
katika eneo ambalo limetengwa, ambako hakuna watu, pale tukae tushauriane mambo haya.
We want to discuss with you on this important matter,
Tunataka tushauriane na wewe katika jambo hili la muhimu,
that you may stop rebuilding the walls, because it is dangerous to your life, it is dangerous to your family, it is dangerous to your legacy.
ili uache kujenga hizi kuta, maana ni hatari maishani mwako, ni hatari kwa familia, pia ni hatari kwako mwenyewe.
But Nehemiah
Lakini Nehemia aliwajibu
answered them, "Don't bring me down.
akawaambia, msinishushe chini.
What I'm doing is a great job.
Ninachokifanya ni kazi kubwa,
I'm doing a great job."
nafanya kazi kubwa.
Verse 3, chapter 6, verse 3.
Sura ya 6 mstari wa 3.
And I sent messengers unto them,
Nami nikatuma wajumbe kwao, nikasema,
saying, I am doing a great work,
hii ni kazi kubwa ninayofanya mimi,
so that I cannot come down.
hata nisiweze kushuka.
Why would the work cease
Mbona kazi isimame
whilst I leave it and come down to you?
hapo ninapoiacha, alafu niwashukie?
In short, Nehemiah didn't come up to their idea.
Kwa ufupi tu, Nehemia hakuitikia ule wito wao,
Didn't come up to their trap,
hakukubaliana na yule mtego wao.
because they wanted him to go with them there
Walitaka aende nao kule, alafu akamuulie kule,
and kill him there. But because his heart was after the work of God, he didn't want any time to be lost.
kwa sababu tu moyo wake ulikuwa umefuatana na kazi ya Mungu. Hakutaka muda upotezwe.
And that desire to the work of God,
Nile ni tamanio katika kazi ya Mungu.
that ambition
Hiyo kutamanio
saved Nehemiah.
ilimuokoa maisha ya Nehemia.
Because sometimes you may think your enemies have become your friends.
Maana unajua wakati mwingine unaweza ukadhani adui zako wamefanyika rafiki zako.
If you forget
Ukisahau
the original calling,
wito wako wa mwanzo,
the original commission.
agizo lako la mwanzo.
What did God tell you the first time you met him?
Mungu alikwambia nini mara ya kwanza umekutana naye?
You may forget that.
Unaweza kulisahau hilo.
When you forget that, there may be a time you may be making your enemies friends.
Ukisahau hilo, panaweza kufika wakati unaweza kuwafanya adui zako mpaka wanakuwa rafiki zako.
And when you're doing that, it will be for your own danger.
Na kwa kufanya vitu hivyo, itakuwa ni kwa ajili ya hatari yako mwenyewe, itakuwa ni kwa ajili ya kuharibika kwako mwenyewe, kwa ajili ya kupotea kwako.
It will be for your own destruction. It will be for your own peril. But Nehemiah was so cautious.
Lakini Nehemia alikuwa makini, naye akasema,
And he said, "Don't bring me down."
usinishushe chini.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
I want us to understand some three things.
Nataka tuelewe kwanza vitu hivi vitatu.
Many a times when you're doing the will of God,
Wakati mwingi unapokuwa unafanya mapenzi ya Mungu,
there shall be opposition.
patakuwa na upingamizi lazima.
Understand there shall be opposition.
Elewa kutakuwa na upingamizi.
The day you decided to come to the Lord,
Siku tuliamua kuja kwa Bwana,
you made some people automatically to become your enemies.
ulifanya watu wengine hapo tu kwa hapo kufanyika adui zako.
Kwa sababu
Because they are under the influence of the devil.
wapo chini ya ushawishi wa shetani.
And you are born again.
Na wewe kweli umeokoka, alafu unaamua
And you decide, after knowing the will of God, after hearing the teaching, you decide to do the will of God according to what you are hearing, according to the leadership of the Spirit.
baada ya kujua mapenzi ya Mungu, baada ya kusikia mafundisho, unaamua kufanya mapenzi ya Mungu kulingana na ambacho umesikia, kulingana na uongozi wa Roho.
You attract even more opposition.
Hapa unavutia upingamizi zaidi.
And then you say, I hear God calling me to do this and that.
Alafu unasema, nasikia Bwana ananiita kufanya hili na hili.
That brings even more opposition.
Hiyo pia inaongeza hata maadui na upingamizi.
You have to understand, if you are really born again, if you are really born again, you have spiritual enemies who can manifest through normal men and women.
Lazima ulielewe hili. Kama kweli umeokoka, kama kweli umeokoka, una maadui wa kiroho ambao wanaweza kujidhihirisha kupitia watu wa kawaida.
Those are demonic entities.
Huu ni ule ulimwengu wa mapepo.
Those are demonic entities.
Hicho ni kile kitengo cha mapepo
They manifest through men and women.
wakidhihirika katika hali ya mwili wa mke au mwanaume.
That's what happens.
Ndicho hicho kinatokea.
You have to understand that.
Lazima uelewe jambo hili.
And now, because of that, many times there is what we call discouragement.
Kwa sababu ya hilo, mara nyingi kuna kitu kinaitwa kukatishwa tamaa.
Discouragement.
Kukatishwa tamaa.
Let's read again verse 1 to 3.
Tusome tu tena mstari wa kwanza na wa tatu.
Now it came to pass when Sanballat and Tobiah and Geshem the Arabian and the rest of our enemies.
Basi ikawa Sanballat na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao.
You see, Nehemiah knew Sanballat was his enemy and Tobiah was his enemy and Geshem the Arabian was his enemy.
Nehemia alijua Sanballat alikuwa adui yake, Tobia alikuwa adui yake, Geshemu Mwarabu pia alikuwa adui.
Nehemiah knew.
Nehemia alijua hilo.
Verse 2.
Mstari wa pili.
That Sanballat and Geshem
Sanballat na Geshemu
sent unto me, saying, "Come, let us meet together
wakatuma wajumbe kwangu wakisema, njoo tukutane
in some one of the villages in the plain of Ono."
huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono.
But they thought to do me mischief.
Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya.
And I sent messengers unto them.
Nami nikatuma wajumbe kwao.
Here you understand two things.
Hapa unaelewa vitu viwili.
Number one, they are trying to distract Nehemiah
Cha kwanza, wanajaribu kumtoa Nehemia kwenye lengo,
from the thing he was called to do.
kwenye lile lililokuwa ameitiwa kufanya.
He left his work
Aliacha kazi zake kule Babiloni,
in Babylon to come for this special thing, to rebuild the walls.
akaja kwa ajili ya jukumu hili la kipekee, kujenga tena ule ukuta.
And he mobilized people.
Na akawaambia watu,
He mobilized resources
akapata malighafi
to make sure the wall is rebuilt.
kuhakikisha kwamba kweli huu ukuta unajengwa tena.
Alihakikisha anawahamasisha watu
He mobilized the people.
na akahakikisha rasilimali zinapatikana kwa ajili ya ile kazi.
He also got the resources. They were made available for that work.
Na kwa maana hiyo yeye akawa ni kiongozi maalum.
In that meaning, he became a leader there.
Kwanza nabii kwa upande wa kuwafanya watiwe moyo hawa watu waliokuwa wamevunjika moyo, lakini akawa kiongozi kuhakikisha wanaungana na kwa pamoja wanaujenga tena ukuta wa Yerusalemu.
Pastor prophet, to make people to be encouraged there, those who are brokenhearted. But also, he became a leader, making sure that they're being united and together they are rebuilding the wall of Jerusalem.
Hilo halikuwa jambo dogo, lakini unaweza ukaona katika sura ya 4,
It was not a small thing. You can see that in chapter 4,
katika sura ya 4 ya kitabu hicho hicho, mstari wa kwanza.
the same book of Nehemiah, chapter 4 verse 1.
But it came to pass that when Sanballat heard that we builded the wall,
Lakini ikawa Sanballat aliposikia ya kwamba tunakiujenga ukuta, Akaghadhabika,
he was wroth and took great indignation and mocked the Jews.
akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
And he spoke before his brethren and the army of Samaria and said, "What do these feeble Jews?
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge,
Will they fortify themselves?
je, watajifanyiza boma?
Will they sacrifice?
Watatoa dhabihu?
Will they make an end in a day?
Au watamaliza katika siku moja?
Will they revive the stones out of the heaps of the rubbish which are burned?"
Watayafufua mawe katika chungu hizi ambazo zimeteketezwa kwa moto?
Now Tobiah the Ammonite was by him, and he said, "Even that which they build, if a fox go up,
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, yeye akasema, hata hiki wanachokijenga, angependa mbweha
he shall even break down their stone wall."
angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Dharau ya namna gani?
What kind of despise was that?
Kejeli ya namna gani?
What kind of mocking was that?
Wanajenga ukuta
They are rebuilding a wall
ambao ulikuwa ni mpana
that was very thick,
kuliko hata hii nyumba yetu hii,
more even than this house of ours.
yaani kutoka pale mpaka pale ukuta ulikuwa mkubwa kuliko hivyo.
From there until there, that was the thickness. It was greater than that one.
Wanaujenga, bado mtu anasema mbweha akija juu ya huo ukuta, akija huo ukuta utaanguka.
They are rebuilding it. Still someone is saying, even a fox go up, when this comes, it will fall down.
Hiyo ni dharau ya namna gani?
What kind of mocking is that?
Na inazungumzwa makusudi ili kwamba watu hawa wavunjike moyo, kwa sababu kujenga tena ukuta wa Yerusalemu ni kuirudisha historia ya Yerusalemu, ni kurudisha kumbukumbu ya Mungu aliyekuwa katika ule mji, jinsi ambavyo ilivyokuwa.
It is spoken intentionally. These people just give up. Rebuilding Jerusalem wall, it is returning the history of Jerusalem, returning the memory of God in that city, how it was.
Sasa jambo hilo halikuwa jema kwa Ibilisi.
Now this thing, it was not good to the devil.
Kukawa na mtu anaitwa Sanbalati.
There was someone called Sanballat.
Neno Sanbalati katika lugha yao limetokana na jina Sinbalit,
Now the word Sanballat, in the original name, is from the name Sanballat,
ambalo lina maana Sin ni mungu wao, mungu wao ambaye alikuwa ni mungu wa mwezi.
which means Sin is their god, the god of the moon.
Na neno Sanbalati maana yake mungu wa mwezi Sin amezaa,
And the word Sanballat, the god of the moon, who gave birth.
amezaa.
He has given birth.
Na maana yake hasa ilikuwa huyu ni mtu ambaye atakuwa ni adui wa sirini.
And in the meaning is, he was, this is a person that he will be a secret enemy.
Maana halisi ya hilo neno, ukiondoa hivyo kwamba ni jina la Mungu wao wa mwezini ambaye walikuwa wanasema amezaa, ndio maana ya Sanballat.
The meaning of this word, that it is the name of the God, of their moon god of theirs, that they say he gives birth, meaning of Sanballat, meaning that
Maana yake ni adui wa sirini, adui usiyemjua, ni mtu anayejaa uchuki bila wewe kujua, na ni mtu ambaye wewe utakuwa hujui, anakuja kwenye maisha yako, anakuchukia, anachukia unayoyafanya, hataki ufanikiwe, yeye anakuwa adui yako sirini.
a secret enemy, the one you don't know about, someone who is filled with hatred without you knowing. And he's a person that you don't know about it, coming to your life, he hates you, he hates what you do, he does not want you to prosper, he becomes your secret enemy.
Yeye ndiyo Sanbalati.
That is Sanballat.
Lakini ana mwenzake anayeitwa Tobia, ambaye yeye maana yake Mungu ni mwema.
He has a friend called Tobiah. The meaning is God is good.
Mungu ni mwema, si kwa tafsiri nzuri.
Not in a very good translation.
Tobia alikuwa ni mtu mbaya aliyebeba jina la Mungu ni mwema kwa maana ya kufanya mambo mabaya kwa huyo Mungu bila kuogopa, akijua kwamba huyo Mungu ni mwema, hata nikimtendea asiyofaa bado yeye ni mwema.
Tobiah was a very bad person. He carried the name of God is good to do bad things to that God without even being scared, knowing that God is good. Even if I do wicked things, he is still good.
Ndiyo maana wakati Ezra akiwa anamobilize watu na Joshua na Joshua na Zerubabel wanamobilize watu ili lijengwe hekalu la Yerusalemu kwa mara nyingine tena.
That is why at the time When Ezra mobilizing the people and Joshua and Jeshua and Zerubbabel mobilizing the people they can rebuild the temple in Jerusalem in another time.
Yeye huyu Tobia alikwenda akachukua vyumba karibu vitatu ama vinne ndani ya hekalu na kuvifanya ni vyumba vyake, lakini jina lake linasema Mungu ni mwema.
He himself, this Tobiah, he went and he took 3 to 4 rooms inside the temple, and he made them his temple, his rooms. His name says that God is good.
Yaani maana yake ni kejeli tu, ni jina la kwamba Mungu ni mwema, lakini upande wa kejeli.
Meaning he's just mocking. It's a name that God is good in a mocking way, because his life,
Maana maisha yake yalikuwa ni maisha ya kupambana na makusudi ya Mungu.
they were a life of battling with the purpose of God.
Ni Nehemia alitoka kwenye nchi ya Ukalidayo chini ya mfalme Ahasuero kuja kumtoa tena
Nehemiah came from the land of the Chaldeans and a king Ahasuerus coming to take him again.
huyu Tobia atoke kwenye nyumba ya Bwana, maana alikaa kwenye vyumba ambako ndiko kunawekwa sadaka, ndiko kunakowekwa vyombo maalum kwa ajili ya ibada za hekalu.
This Tobiah coming out from the house of God. He stayed in those rooms where they could put the offerings. They could put important vessels for the service in the temple.
Hekalu limejengwa wakiwa wanapinga jengwe, lakini lilivyojengwa, yeye kwa sababu alikuwa ana undugu na mtu aliyekuwa anahusika hapo, akaenda kumshawishi na kurudi kwanza kutumia vyumba vya hekalu takatifu la Mungu kama vyumba vyake.
The temple is rebuilt when they were just going not to be built. When it was built, now because he was related to with someone who was dealing there, he went to just tell him and now to use the rooms of the holy temple of God like his own room.
Yeye ndiyo Tobia.
That is called, that's Tobiah.
Sasa Sanbalati, adui wa ndani kwa ndani, adui usiyemjua, akaungana na mtu anayemchukia Mungu na kutafuta kuharibu mipango ya Mungu.
Now Sanballat, the secret enemy that you don't know about, he could collide together someone who hates God, wanting to destroy the ways of God, like a normal man,
Hawa ni wanadamu wa kawaida, lakini waliovuviwa mapepo, waliovuviwa na majini na maroho mbalimbali kupingana na kusudi la Bwana.
inspired by demons, inspired by demons and different spirits, going against the will of God,
Hawa ndio waliokuwa wanapambana na Nehemia, ndio waliopambana na Ezra, walipambana kupinga ujenzi wa hekalu, walipambana kupinga ujenzi wa ukuta.
going against Nehemiah. They were fighting with Ezra. They were fighting to go against the building of the temple. They were also going against building of the wall.
Hawa ni Sanbalati, Tobia na Geshemu Mwarabu.
This is Sanballat and Tobiah and Geshem the Arabic.
Wao walikuwa ni viongozi tu, lakini kulikuwa na kundi kubwa.
They were just leaders. There's another great group.
Watu hawa wengine wao walikuwa na asili ya Uyahudi, lakini walikuwa wameshachanganyika.
These people, others, they were like Jews, but they were already mixed up.
Ndio hao wengine waliitwa Samaria.
Others were called the Samaritans.
Hao watu walikuwa sio watu waliokuwa na ushirika wa kweli na Mungu wa kweli wa Israeli.
They were not people who had a fellowship true with the true God of Israel.
Ndio maana utaona katika sura ya 4 ya kitabu cha Ezra.
You see in chapter 4 of the book of Ezra,
Hebu soma Ezra sura ya 4. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema mstari wa kwanza.
Rabasikata yekotariabakasa.
Basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujengee sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamfuata.
Sema vizuri, matamka si vibaya.
Okay.
Soma vizuri kama ilivyoandikwa.
Na tujenge sisi nasi pamoja nanyi,
Na tujenge sisi nasi pamoja nanyi,
kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi,
tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi,
nasi twamtolea dhabihu tangu zamani
twamtolea dhabihu tangu zamani.
za Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Mstari wa 3. Lakini Zerubabeli na Yeshua na wakuu wengine wa mbari za baba katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi kumjengea Mungu wetu nyumba.
Hawa ni watu waliokuwa Wayahudi zamani,
These were first Jews,
lakini walienda wakaishi Ashuru, na huko wakachanganyika, wakawa sio Wayahudi, wakachanganyika na Waashuri, hao wakawa Wasamaria, hao wakawa kabila nyingine, wakawa ni watu walionajisika, sio mbegu iliyotengwa kwa ajili ya ufalme.
They went and lived in Assyria. And there they mixed up. They did not become complete Jews. They mixed the Syrians. And they become the Samaritans. They became a different tribe. They were people who were defiled. Not a seed for the kingdom.
Lakini wanakuja hapa na kuambia watu halisi wa Mungu, Mungu wenu ni Mungu wetu na tutatumika pamoja nanyi, tunataka tujenge hekalu pamoja nanyi, maana nasi tunamwabudu Mungu yule yule, nasi tunamtolea dhabihu.
But now they are coming here, telling the real people of God, your God is our God. We will serve together with you. We want to build this temple with you. Because we worship the same God. We give him our offering.
Hawa ndio walikuwa kina Sanibalati, hawa ndio waliokuwa kina Tobia, walimpinga Zerubabel, walimpinga Joshua.
These were Sanballat. These were the Tobias going against Zerubbabel, opposing Joshua.
Alikuwa hao wote walikuwa chini ya uongozi wa Ezra, ambaye ndiye alikuwa amepata kibali cha aliyekuwa mkuu wa dunia wa siku zile.
They were under leadership of Ezra, who got the favor, who was the great man in that time.
Lakini Biblia inasema Joshua na Zerubabel wakawaambia wale watu, ninyi mna nini pamoja nasi?
But the Bible says Joshua and Zerubbabel, they told those people, what thing do we have with you?
Hii kazi haiwahusu,
It is not your concern. It is not your concern.
haiwahusu. Hii kazi haiwahusu, tutajenga sisi.
This work ain't your concern. We will build this house.
Kutokea hapo waliwachukia sana, waliwachukia sana, na ndio wakaongeza vita dhidi yao.
From that place, they hated them so much. They hated them so much. They added more wars against them.
Napenda tu kuzungumza upate kuelewa.
I just love speaking for you to understand.
Unajua watu wengine wanadhani wokovu ni kitu chepesi sana,
You know, some people, they think salvation is something very easy.
sio cha kutunza na kulinda.
Something to take care of and guide.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwingine hapo ukimpa milioni 1 anaweza hata kila saa anaenda kuangalia alipoiweka kama bado ipo au imeibiwa.
Somebody say you give him 1 million. They cannot even sleep at night. Every time they see where they have put the money. If it is still there or it has reduced.
Kama ataiweka mfukoni, ndio maana huwa wanaibiwa,
If they put it in the pocket, doesn't they normally be stolen?
kwa sababu wezi wanajua huyu ana pesa, kwa sababu kila siku saa anaangalia huo mfuko wake.
Because the thieves know this one has money. Every time you're just holding upon your pocket like this.
Kwa utakuja kustukia baadaye wamechana, wamelichukua bulungutu.
Later you just realize they have torn it. They have taken the money.
Kwa sababu hiyo watu wanaweza kuangalia sana mali zao.
That's for the reason. People can just take care of their wealth.
Wahi kumwona baba mmoja alinunua baiskeli, baiskeli mpya, baiskeli mpya, hizi baiskeli zinazotoka China, Phoenix.
I once saw one father. He bought a bicycle. A new bicycle. A new bicycle. These bicycles from China. A Phoenix brand.
Akiendesha kidogo anashuka, anachukua kitambaa, anaifuta, anaifuta.
When he rides it, he just comes down. He took a cloth. Then he wipes his bicycle. He wipes it away.
Akienda kidogo, akiona shimo ikifanya keche, anashuka, anaangalia kama bado iko salama.
When he goes a mile away, he just see a hole. He comes down. He looks where. If the nut has say okay.
Ndivyo watu wanavyothamini mali.
That's how people value their wealth.
Unanielewa mtu wa Mungu?
You understand?
Hata Biblia inasema asiye na mali ana raha, analala mstarehe, lakini mwenye mali kila saa na wasiwasi, labda ataibiwa.
Even the Bible says, who does not have the wealth, he just sleeps very relaxing. But if you have the wealth, every time he has this tarry, maybe they'll steal it from me.
Hivyo ndivyo inavyoonyesha kitu cha thamani kinavyoangaliwa.
That shows something is valuable. How it is being looked upon.
Lakini watu wa Mungu hawaelewi thamani ya wokovu.
People of God don't understand the value of salvation.
Ni amana uliokabidhiwa yenye gharama ya maisha ya Yesu mwenyewe.
It's something of being given. Costly of God, Jesus' life.
Thamani yake ni damu yake Yesu.
It costed the blood of Jesus.
Thamani yake ni kwamba kuna mtu alikufa, na huyo mtu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mwana wa Mungu.
It cost somebody died. Not just a normal person. It was the Son of God.
Kwa sababu hiyo inapaswa kuangaliwa kwa umakini, kutunzwa, kulindwa na wako wanaotafuta kwamba hiyo amana, hiyo thamani, hiyo hazina iliyowekwa ndani ya utu wako inaibiwa, inapotea.
For that reason, it is to be taken care very carefully, just to be protected, to be guarded. There are those who see that that is given to you, that value, that treasure invested in you to be stolen, to be just lost.
Namna gani?
How?
Kwa kudanganywa.
By being deceived.
Sisi tunamwabudu Mungu kama wewe.
Us, we worship God just like you.
Watu wengine wala
Other people,
Hawajaokoka, lakini watajifanya wameokoka wakiwa wanalenga hicho ulicho nacho.
They are not really born again. But they just disguise themselves like they are born again. When they just want what you have.
Lazima uwe makini.
You must be very cautious.
Kwa hiyo kuna mtu atakuwa rafiki yako, kuna mtu atakuzoea, kumbe lengo lake ni kwamba ametumwa na Ibilisi kuja kukuharibu.
Now, somebody can just be your friend. Somebody can just get used to you. Their purpose, they're only sent by the devil himself to come and destroy you.
Utakapokuwa kama vile unashtuka, atakuvunja moyo.
When you be like, you're just being aware, he is going to discourage you.
Huo ulokole wako hautakusaidia chochote.
Your salvation, it won't help you a thing.
Kwanza utakufa maskini, kwanza ni ushamba, eti unaishi maisha ya utakatifu dunia ya leo.
You'll die poor. It is not being out old school. You're living a whole life in this world.
Watakuvunja moyo, na wengine utawakuta kanisani watakao kufundisha kudhani Mungu sio Mungu mwenye hukumu.
They will discourage you. Others, they'll be in church. They will teach you to think God is not a God of judgment.
Tunadhani Mungu ni Mungu mwema, kwamba kwa upande huo mbaya tukidhani ni Mungu asiyehukumu.
We think he's just a good God. That in that bad side, that he's not a judgmental God.
Ni Mungu anayehukumu, ni Mungu atupendaye sana, lakini tusisahau ni Mungu wa hukumu.
He is the God who judges. He loves us so much, but we should not forget, he is the God who judges.
Tena analipa kisasi, tena na hukumu, na hakuna aliye na dhambi ambaye hatakutana na mkono wake.
And he even have revenge. And he judges. And not having a sin that won't meet his hand.
Usidanganyike na mafundisho ya neema, usidanganyike.
Don't be deceived. Don't be deceived.
Uko wakati wewe na mimi tutakutana na Mungu aliye hai, na wakati huo bila Yesu, ghadhabu yake itakuwa kubwa sana juu yetu.
There is a time you and I will meet the living God. And that time, without Jesus in his it is going to be great upon us.
Utaniambia nimeokoka, lakini kuokoka maana yake uendelee kukaa ndani ya maungamo yako.
You say I'm born again. But being born again, it means keeping in your confession.
Imekuwaje sasa unaondoka nje ya maungamo yako?
What happened now? You're going out of your own confession.
Mara nyingi hudumu ndani ya maungamo, unaishi tofauti na maungamo.
You don't dwell in your confession. You live different from what you've been confessing.
Mara nyingi uko nje ya Yesu.
Many times you are out of Jesus.
Sasa siku hiyo
That day, the Lord will say, away from me, because I know you not.
Bwana atasema, ondoka kwangu, maana sikujui. Tunapaswa kuwa makini sana.
We're supposed to be very cautious people.
Umeitwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, na kuyafanya mapenzi ya Mungu inafananishwa na kulijenga hekalu lililokuwa limevunjwa.
You are called to do the will of God. And doing the will of God, it is compared to the building of the temple that was once broken.
Lilivunjwa kwa nini?
Why was it broken?
Lilivunjwa kwa uasi.
It's because of rebellion.
Uasi ulimpa adui nguvu ya kuvunja hekalu la Mungu.
Rebellious gave the power to destroy the temple.
Na hekalu la Mungu ni wewe.
The temple of God is you.
Ulivyokuwa uko nje ya neema, kuna mambo mengi Ibilisi amefanya maishani mwako, ukawa tena si hekalu la Mungu.
When you are out of the grace, many things have been done by the devil. You are no longer a temple of God.
Kwa hiyo hekalu limevunjwa.
The temple is now broken.
Unapomrudia Yesu unasema naokoka, ni kwamba hekalu linajengwa tena.
When you return to Jesus, you say, I'm getting born again. You are rebuilding a temple.
Lakini ubaya ni hivi, ni kama mtu anajenga nyumba yake, anataka kuweka umeme, badala ya kukutana na wale wataalamu wenyewe wa TANESCO, anakutana makanjanja, wanamwekea umeme, lakini sio umeme wenyewe, ni kwa namna ya wizi.
That bad thing is, like somebody's building their house, they want to put electricity. Instead of going to the he meets the cunning people. They put a funny electricity, not the real electricity. It's by stealing away.
Siku atakapokutwa ataelewa ya kwamba hajawekewa umeme na kwamba amenunua tatizo.
The day you're being caught, he will understand that he's not being kept electricity. And he bought a problem.
Sasa nataka nikwambie uwe makini sana unavyoendelea kuijenga hiyo nyumba.
I want to tell you, be very cautious when you're building that house.
Watu wengine unaodhani ni wenzako, wao wana mpango mwingine kabisa, walishaamua kwenda kuzimu.
People that you think they're together with you, they have a different plan. They want to go to hell.
Kwa hiyo usijali watakachosema, usijali watakapokuvunja moyo, usijali watakapokuletea maneno yanayokufanya hali ya kumwogopa Mungu ipungue ndani mwako.
They don't care. Don't what they're going to say. Don't care when they discourage you. Don't care when they bring you words that can make you to be scared of fear God to reduce inside you.
Unajenga hekalu na unaujenga tena mji
Remember, you're building a temple. You are rebuilding again a city that God used to dwell there, the city of Jerusalem.
ambako Mungu alikuweko, mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo kujenga hekalu kulipigwa vita, kujenga tena ukuta wa Yerusalemu kulipigwa vita.
Now, rebuilding a temple, it was opposed. Rebuilding the wall of Jerusalem, it was opposed too.
Sasa tunaelewa neno moja tu hapa, kwamba huwa kuna kuvunjwa moyo.
We understand one word there, that there is discouragement.
Many a times the enemy will discourage you.
Mara nyingi adui atakukatisha tamaa.
The enemy will discourage you.
Adui atakukatisha tamaa.
Inawezekana isiwe kukatishwa tamaa kwenye mambo ya wokovu, lakini inaweza ikawa ni kukatishwa tamaa kwenye kumtumikia Mungu.
Maybe not really being discouraged in salvatory things. It can be being discouraged in serving God,
Kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, kumtumikia Mungu kwa akili yako, kumtumikia Mungu kwa mali yako.
serving Him with your power, serving Him with your mind, serving Him with your wealth.
Wako watu leo ambao wanavunja moyo wenzao kujitoa vizuri kwa Mungu.
There are people today discouraging other people not to go to God completely.
Unaweza ukawakuta kanisani na wewe ukadhani ni wenzako.
You can find them in church. You can think they're together with you.
Ni kama mtu aliyepanda basi linaenda Dar es Salaam, lakini kuna wengine watashuka Kibaigwa, kuna wengine watashuka Morogoro, kuna wengine watashuka Chalinze.
It's like somebody has just boarded a bus heading to Dar es Salaam. Others will end up in Kibaigwa. Others in Morogoro. Others will drop out at Chalinze.
Wewe ndio unaenda Dar.
You are the one going to Dar es Salaam.
Kwa hiyo unatakiwa kujua hawa wengine wanaweza wakawa ni wapiga debe.
You are supposed to know that these others, they can be just conductors.
Wapiga debe.
Just conductors.
Unaona, siku moja nilienda Dar es Salaam.
One day I went to Dar es Salaam.
Sasa nikawa nimechelewa kupanda basi la Shabibu.
I was a bit late to board Shabiby bus.
Sasa na mimi na haraka.
I was in a rush.
Kwa nikaambiwa kuna basi hapa linaondoka.
I also see how this bus is leaving now. It's leaving now.
Linaondoka, imebaki nafasi moja tu.
Just one seat.
Nikasema hili hili na maana nina haraka.
I said, I'm in a rush, this one.
Nilipopanda tu kuna mtu mmoja akashuka.
When I just boarded, somebody dropped out. I was like,
Sikuwa nimeelewa mwanzoni mchezo unaendaje.
I don't understand what is happening.
Lakini alipokuja mwingine, kuna mtu mwingine tena akashuka.
When somebody else came, somebody else dropped out.
Kwa hiyo basi lilikuwa limejaa, lakini wote hawakuwa wasafiri.
Yes, the bus was full, but they're all replicas.
Ila sisi tunaokuja ndio wasafiri.
But the one who are now being coming, we were now the real travelers.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor.
wako wengine sio wasafiri.
Others, they are not travelers with us.
Unaweza ukawa umekaa nao kwenye basi lile lile la kwenda mbinguni, lakini sio wasafiri.
Maybe you're sitting with them in the same bus going to heaven. But they are not travelers.
Kwa hiyo hao wanaweza wakakuvunja moyo,
Now these ones, they can discourage you.
wanaweza wakakuharibu akili, wanaweza wakakuharibu moyo.
They can even destroy your mind. They can even destroy your heart.
Hujawahi kukutana na wadada wanaotia moyo vijana wa kike
Haven't you met ladies encouraging the ladies, you, the girl youth, to just live in sin,
kuishi katika dhambi, kupata wanaume kwa njia zisizokuwa sawa, na kumwambia changamka, utapata pesa ukifanya hivi na hivi.
to get men from different bad ways? Tell them, you should use yourself. You get money.
Kwanza kuna mtu kanituma pesa hizi hapa.
When you do this and this, somebody just sent me. The man is here.
Unashangaa, ningekutana na maneno haya na yule mtu kule ofisini nayejua hajaokoka, na mtu yule kule sokoni nayejua kwamba hajaokoka, lakini nayakuta mambo haya kanisani.
You'll be amazed. If I made these words, and the person in the office, I know he's not a born again. Somebody in the marketplace, I know she's not a born again. I am meeting these things in church.
Unashangaa.
You really get amazed.
Lakini nataka uelewe, anaweza akawa ni Tobia, anaweza akawa ni Sanbalati, anaweza akawa ni Geshem Mwarabu, wanaokuvunja moyo usiendelee na ufalme.
I want you to understand. He can be Tobiah. He can be Sanballat. He can be Geshem with the Arabic, discouraging you not to go forward with the kingdom.
Unakuta watu wa Mungu unavunjwa moyo, usitoe sadaka, usimtolee Mungu.
You find a people of God, you're being discouraged not to give your offering, not to give to God.
Hebu fikiri, kuna mtu alifuatwa akaambiwa, wewe umetoa sadaka yote hiyo, kwanza huna mume, unalea watoto peke yako, unatoa sadaka zote hizo kwa ajili ya nini?
Just think about it. There is somebody, he was followed and told, you have given all that offerings. You don't even have a husband. You're taking care of your own children. Why giving all that money? Why?
Mwingine alifuatwa akaambiwa, kwa ajili ya nini unatoa sadaka hizo?
Somebody was followed. Why are you giving all that?
Eti unatoa na zaka, unadhani utabarikiwa kwa kufanya hivyo?
Even giving it your tithe? You think you'll be blessed by that?
Hayo ni maneno ya watu wanaotafuta kuvunja moyo wenzao.
They are just mere words. People who want to discourage other people.
Sikiliza, neno la Mungu ni kama lilivyo, na Mungu hajabadilika.
Listen to me. The word of God is as it is. God has not changed.
Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He is the same yesterday and today and even forever.
Usijali ni nani anayekuvunja moyo.
Don't worry who is discouraging you.
Kutoka kwa kitu unachojua ni kweli, simama nacho.
From what you know it's true, just stand with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hiyo,
For that reason,
tukisoma mstari wa 14, Nehemia sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema, tusome kwanza mstari wa 9.
reading verse 14, Nehemiah chapter 6, the Bible says, Let's read verse 9.
Nevertheless, tuanze na mstari wa 8.
Verse 8.
Okay, tuanze mstari wa 7 ili tuelewe.
Verse 7.
But it came to pass that when Sanballat and Tobiah and Arabians and the Ammonites and the Ashdodites heard that the repairing walls of Jerusalem were made up, and that the breaches began to be stopped, then they were very wroth and conspired all of them together to come and to fight against Jerusalem and to hinder it. Nevertheless, we made our prayer unto our God and set a watch against them day and night because of them.
That is Nehemiah chapter. I have not seen it.
Ni sura ya 6 bado hiyo, hatujahama. Vipi?
Okay.
Hatujahama, ni sura ya 6.
And verse?
Soma kuanzia mstari wa 7.
Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalem.
Nehemia sura ya 6, sura okay, I'm sorry, kumbe ni mimi ndiye niliyekupotosha. Nehemia sura ya 4.
Okay.
Sura ya 4 mstari wa 7.
Biblia inasema Nehemia 4 mstari wa 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa manabii na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Mstari wa 8, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Mstari wa 9, bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Mstari wa 10.
Mstari wa 9 tu.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Umeona?
You see?
Nehemia alivyojua hao maadui zao wametengeneza namna maalum ya kuungana wao kupingana na Yerusalemu na kuja kupambana nao, na kwa maana hiyo kupambana naye yeye anayeujenga ukuta wa Yerusalemu.
When Nehemiah realized that other people have coming to fight them, fighting he who is rebuilding the wall,
Walichofanya waliomba, na walichofanya wakaweka walinzi usiku na mchana.
what they did is that they prayed and they even kept the guards day and night.
Walinzi siku za leo ni nani?
Who are these people today?
Ni waombaji.
These are prayer warriors.
Lazima uombe ukilinda ndoa yako.
You must pray. Guarding your marriage.
Lazima uombe ukilinda huduma yako.
You must pray. Guarding your ministry.
Lazima uombe ukililinda kanisa.
You must pray. Guarding the church.
Lazima uombe ukilinda familia yako.
You must pray. Guarding your family.
Lazima uombe ukilinda uliopewa na Mungu, kwa maana yaweza yakaibiwa, yaweza yakaharibiwa.
You must pray. Taking care of what you're given by God. They might be stolen. They might be destroyed.
Lakini kwenye hiyo sura ya 6 tena,
Now in chapter 6
mstari wa 9, Biblia inasema, for they all made us afraid.
and verse 9, for the Bible says, hao wote walituogofisha.
Walivyokuwa wanafanya mambo hayo, lengo lao ni kuwatisha.
When they were doing those things, their purpose to terrify them.
Kuna vitu vinafanyika na ulimwengu wa giza kwa lengo la kuwatisha watu wa Mungu.
Things are done by the darkness spirit just to terrify the people of God.
Kwa hiyo hawa watu, Nehemia na watu wake wakaogopa sana,
Now these people, Nehemiah and his people, they were so much afraid
wakiwa na malengo, their hands shall be weakened from the work that it be not done.
with a purpose, mikono yao iweze kulegea katika kazi ili tu isifanyike.
Now therefore, O God, strengthen my hands.
Lakini sasa Mungu wangu ataitia nguvu mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
You see again, Nehemiah decided to pray.
Mnaona tena hapa Nehemia ameamua kuomba.
Oh God, Strengthen our hands to build.
E Mungu, Itie nguvu mikono yetu kujenga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa ninapozungumza hivi, mtu anaweza akasema nazungumza mambo ya miaka ya 40, miaka ya 50 kweusi, yananihusu nini?
When I speak like this, maybe you're speaking 40s things, 50s or 60s things. How are they concerning me?
Lakini hebu nisikilize.
Listen to me carefully.
Kila mara unapotaka kufanya kitu ambacho kitasababisha Mungu atukuzwe katika maisha yako, hata swala la kuwa na familia nzuri,
Every time when you want to do something that will cause God to be glorified upon your life, even the issue of having a good family,
hata swala la kuwa na biashara inayofanikiwa, hata swala la kuwa tu na taaluma nzuri inayompa Mungu sifa na utukufu, ukafanya kazi huo kwa uaminifu.
the issue of having a prosperity business, having a very good profession that gives God glory and praise, working there faithfully.
Kwa mfano, ninyi mlio wahasibu, ninyi ambao ni wanasheria, ukiwa kazini kwenye serikali kama ya kwetu ambayo wizi unasifika kuliko uaminifu, ambako wezi wanapewa big up, halafu wale waaminifu wanabanwa.
Maybe though you accountants, you who are advocates, when you're in your workplace, in the government like ours, whereby loan is being manifested more than being faithful, thieves are being given big ups, and faithfully just being squeezed.
Mnisamehe, lakini ndivyo tunavyoona kwa matendo.
Forgive me. It's how we see in action.
Kwa maneno wanasema vingine, lakini kwa matendo tunaona wale waaminifu ndio wanaominywa.
In words they say otherwise. In action we see faithful ones, they are being squeezed.
Sasa ukiwa unakaa katika dunia ya namna hiyo, ukaamua kufanya kazi ya uhasibu kwa uaminifu, ukaamua kufanya kazi ya umeneja kwa uaminifu, ukaamua kufanya kazi ya sheria, ni jaji, ni hakimu, ni advocate, ukafanya kwa uaminifu, wewe hautakuwa unafanya jambo ambalo litasifiwa, lazima utabanwa.
When you're living in such world, decide to be an accountant faithfully, and being a manager faithfully, being an advocate, being a judge. You are a judge. You are an advocate. Decide to do it faithfully. You won't be doing something that will be praised. You will be squeezed there.
Kwa hiyo utavunjwa moyo kama sio kutishwa.
You'll be discouraged if not being terrified.
Wakati mwingine katika nchi hizi za Afrika, waaminifu namna hiyo ndio wanaouawa, ndio tunaoshangaa tu wanapotea, kwa sababu watu wengine wana mambo yao ambayo wasingetaka hayo mambo unayoyataka wewe kwa ajili ya Mungu wako yafanyike.
Some other time, in African countries, faithful like these ones, they're the ones being killed. They are just being lost. Because other people, they have other things. They don't want faithful things for your God to be done.
Kwa hiyo ni muhimu kujua kila unapoamua ufanye jambo la kumtukuza Mungu, lazima ujue ili uwe salama unahitaji maombi, unahitaji kuomba, kwa maana unaujenga ufalme wa Mungu.
Now, for that reason, it's paramount to understand whatever you decide to do something to praise God, you must know for you to be safe, you really need prayer. You need to pray because you are building the kingdom of God.
Kwa kufanya hivyo unaubomoa ufalme wa giza.
You are destroying the darkness spirit.
Kama Mungu atainua watu katika nchi ya Tanzania watakaosema hapana kwa rushwa, watakaosema hapana kwa kuharibu mali za taifa, wakazitumia kodi tunazolipa kwa uaminifu, na wanaokuwa maafisa mbalimbali wakafanya kazi zao kama walivyoitiwa, hii nchi itakuwa nchi kuu, itakuwa nchi yenye nguvu kwa mambo yote, iwe kisiasa, iwe kijeshi, iwe kiuchumi, iwe kiroho, itakuwa ni nchi yenye nguvu.
If God is going to raise people in the nation of Tanzania that will say no to this bribe, they will say no to destroy the nation treasure. They're being using our taxes faithfully. They have been good officers to do their works accordingly. This nation, it will be a great nation. It will be a powerful nation in all things, in politics, in army, in economy, even in spiritual. It will be a powerful nation.
Tunahitaji tu watu watakaosema nipo hapa, sio kwa ajili yangu, nipo hapa sio ili nipate fedha, niko hapa kulijenga taifa.
We need people that will say, I am here, not because of myself. Yes, I'm here. Not to get money. Oh, yes, I'm here to build a nation.
Ujerumani ilikuwa nchi ndogo yenye vijiji vidogo vidogo 300 miaka 200 tu iliyopita, wakatokea watu waliosema tujenge Ujerumani yenye nguvu.
Germany, a very, very small country, having 300 villages. 200 years ago, people appeared. Let's build a new Germany.
Ujerumani sasa ni taifa lenye nguvu ambako tunaenda kuomba msaada.
Now it's a powerful nation. We go and ask for loan.
Lakini sikia Watanzania, kama tutaamua kujenga nchi yetu, maana yake usijijenge binafsi, ujenge nchi yako.
Listen, Tanzanians, if we decide to build our nation, don't build yourself, build your nation.
Usipokee rushwa milioni 200 ukapoteza mabilioni, ukapokea rushwa milioni 100 ukapoteza matrilioni ambayo angelikuwa kwa taifa.
Don't take bribe and lose billions. Take 100 million so you lose trillions that could be over the nation.
Ukifanya namna hiyo utakuwa unamtumikia Mungu, na ukimtumikia Mungu, Mungu Atakulipa hapa duniani na katika ule ulimwengu ujao.
Don't do like that. You'll be serving God. And if you serve God, He's going to repay you here on earth and even the future kingdom to come.
Lakini sikia, kufanya hivyo lazima uamue kama Nehemia.
But listen, doing that, you must decide. Just like Nehemiah.
Uamue kama Nehemia.
Decide like Nehemiah.
Na ukikuta watu wamejimilikisha vitu wasivyotakiwa kujimilikisha, kama Nehemia, kamtoe Tobia kwenye vyumba vya hekalu asikotakiwa kukaa, bila kujali watu hao watafanya nini kwako.
And if you find people possessing things that are not theirs, like Nehemiah, go and take Tobiah out of those rooms of the temple where he's not supposed to be there, without caring what people will do for that.
Kwa hiyo namba moja,
The first thing,
utegemee kuvunjwa moyo.
just expect to be discouraged.
Utavunjwa moyo na wakati mwingine na watu usiowatarajia kusimama katika kile unachotakiwa kusimama.
Yes, people you don't even expect to stand in what you're supposed to be standing for.
Lakini wewe amua kusimama.
But just agree, decide to stand.
Lakini kitu cha pili, elewa ya kwamba maombi ndiyo njia pekee
But a second thing, understand that prayers is actually the only way to overcome.
ya kushinda. Lakini kitu cha tatu, hayo maombi yasibaki kuwa ni maombi tu, yawe ni maombi ya kivita.
But a third thing, let them not just remain to be prayers. Let them be a warfare prayer.
Put on the armor of God.
Vaa silaha zote za Mungu.
Kama watu hawa walivyofanya.
Like how these people did.
Mstari wa 16 na wa 17, Nehemia sura ya 6.
Nehemiah chapter 6.
And it came to pass that when all our enemies heard thereof, and all the heathen that were about us saw these things, they were much cast down in their own eyes, for they perceived that this work was wrought of our God.
Waliposikia adui zetu na makafiri wote waliotuzunguka walivyoona mambo haya wakaogopa sana. Walitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu.
Moreover, in those days, the nobles of Judah sent many letters unto Tobiah, and the letters of Tobiah came unto them.
Tena siku zile wakuu wa Yuda walimletea Tobia nyaraka nyingi, na nyaraka za Tobia zikawafikilia,
For there were
kwa maana walikuwa
many in Judah sworn unto him, because he was the son-in-law of Shechaniah, the son of Arah, and his son Johanan had taken the daughter of Meshullam, the son of Berechiah.
watu wengi katika Yuda waliomwapia, kwa sababu alikuwa mkwe wa Shekania mwana wa Ara, naye Yohanani amechukua binti wa Meshulamu mwana wa Berekia.
Also they reported his good deeds before me and uttered my words to him.
Waliyanena mema yake mbele yangu na maneno yangu,
And Tobiah sent letters to put me in fear.
na Tobia naye akaniletea nyaraka za kuniogofisha.
Kwa hiyo unaona, kuna wakati mwingine watu wanapendeleana,
Now you can see, sometimes we just tend to favor others people, but
lakini Nehemia alisimama katika msimamo ule ambao Mungu alikuwa amemtaka.
he stood on what God wanted him.
Katika sura ya 4 Biblia inasema mstari huo huo wa 16, and it came to pass from that time forth that the half of my servants wrought in the work, and the other half of them held both the spears, the shields, and the bows, and the habergeons.
In chapter 4, the Bible says, verses 16, ikawatokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumia katika kazi, nusu wengine wakashika mikuki na ngao na pinde na darii
And the rulers were behind all the house of Judah, they which builded on the wall, and they that were burdens, with those that laded, everyone with one of his hands wrought in the work, and with the other hand held a weapon.
na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wote walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha.
Hawa watu walitekeleza kinachosemwa katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18.
These people fulfill what is done in the book of Ephesians chapter 6, verse 10 to 18.
Twaeni silaha zote mkasimame, mkawe hodari katika silaha za Mungu.
Take all the armors and to stand. Be bold in the armors of God.
Watu hao walisimama wakajenga kwa mkono mmoja na mkono mwingine wamebeba silaha.
These people, they also stood and built by one hand, another hand holding the weapons, other having the pistol, with an arrow they took it, with having the take, having anything they had.
Mwenye pisto haya, mwenye mkuki haya, mwenye upinde haya, mwenye mashini gani haya, lakini walihakikisha wanailinda kazi wanaoifanya.
They made sure they were guarding the work they were doing.
Haya shime wana chemichemi za uzima.
Now the people in
Sio wakati wa kujenga kazi ya Mungu tukiwa nyolonyolo, ni wakati wa kusimama.
no time to build the kingdom of God when we are just weak. It's a time to stand.
Nilitangaza mwezi wa 6 ni wa maombi.
I announced during the month of prayer, because things happen here, we'll continue this month.
Sasa kwa sababu kuna mambo yaliingilia, kwa hiyo tutaendelea na mwezi huu. Kwa hiyo Jumanne ukija, tutakuwa na mafundisho maalum Kwa sababu wiki hii ni ya vijana, okay.
When you come here on Tuesday, we'll have Doctrines, because it's a YG week, I just leave it to them.
Wiki ya vijana nitawaachia, lakini na wao watafanya mambo hayo hayo.
They'll do the same thing.
Wiki hii inayokuja ni ya vijana, lakini tutaendelea na ile wiki nyingine.
The coming week is the YG. The other week
Lazima tutakuwa kwenye maombi.
will be in prayer
Lengo letu tujenge kanisa lenye nguvu, lakini tulilinde pia.
to build a powerful church, to guard it too, to build powerful business and to guard them,
Tujenge biashara zenye nguvu, lakini tuzilinde. Tujenge familia zinazofanikiwa, lakini tuzilinde.
build powerful families and we protect them.
Tusimame katika yale tunayojua tumeitiwa na tuyalinde kwa maombi.
We stand where we are called upon and protect them by prayers.
Tutafanya kwa mkono mmoja na tutalinda kwa mkono mwingine.
We'll do it by one hand, protect by another hand.
Tutafanya maombi kwa ajili ya kujenga, na wakati wao tutafanya maombi kwa ajili ya kulinda.
We will pray to build, at the time we'll do prayers to protect.
Hatutakaa kivivu, hatutakaa kizembe.
We won't stay wicked way. We won't stay weary until the kingdom of God we are called to build, it is turning.
Tutahakikisha ufalme wa Mungu tulioujenga unasimama, na hatutaruhusu mapepo ya baharini au mapepo ya mwituni au mapepo ya juu ya anga au ya kwenye magofu ya haribu kazi tuliyoitiwa.
We won't allow demons from the sea or from the forest or above the sea or from the caves to destroy the work you're called to do.
Kwa jina la Bwana wewe utasimama.
In the name of the Lord, yes, you will stand.
Hautaruhusu mume wako apotee kwa namna yoyote.
You won't allow your husband to get loose in every way.
Hautaruhusu mke wako apotee kwa namna yoyote.
You won't allow your wife to perish in any way.
Hautaruhusu watoto wako waharibike katika dunia ya sasa.
You won't allow your children to perish in this world.
Utasimama kusema hapana kwa ushoga.
Yes, you stand to say no.
Utasimama kusema hapana kwa madawa ya kulevya.
You stand saying no to drugs.
Utasimama kusema hapana kwa makusudi ya ibilisi katika maisha yako.
Yes, you stand saying no for the purpose of the devil upon your life.
Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Ni wakati wa kusimama.
It's a time to stand.
Ni wakati wa kusimama na kuona makusudi ya Mungu yanatimia katika maisha yetu.
It's a time to stand. See the purpose of God being fulfilled in our lives.
Oriabasakando na ramayanda rebosa ketariarabakosinda rika na ramakula bosa yekonda nora makula bosaka rekota riarabakosinde.
Yekenterebo shakariana. Sheterebo sakayanda. Yantaramamasaka. Ikatarabo seketerebo saya. Ikandarama sheketebo.
Nataka uelewe, Biblia iko wazi kwa mujibu wa Isaya 60, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia, kwa sababu giza limefunika kabila za watu.
I want to understand. The Bible is open. Isaiah 60. Arise and shine, for your light has come. Because darkness has covered the earth.
Huu sio wakati mzuri, lakini kwa wakati huo huo ni wakati mzuri.
It's not a good time, but at the same time, it's a good time.
Giza limefunika kabila za watu, maana yake kuna uamsho kwenye ulimwengu wa giza.
Darkness has covered the tribe of men. There's revival in the darkness realm.
Kwenye kambi ya Ibilisi kuna uamsho, kuna uamsho wa uchawi, kuna uamsho wa mambo mbalimbali.
In the camp of the enemy, there is a revival. Revival of witchcraft. Revival of bad, bad things.
Leo hii maeneo ambayo yalikuwa hayana uchawi, unashangaa familia ambazo tulijua sio za wachawi wameshanunua uchawi.
Today, where they had no witchcraft, you be amazed. And that you knew they're not witch family. They are about the witchcraft.
Kuna mambo sio mazuri, kila kitu hakiendi sawa.
Things are not good. Things are not going well.
Napenda uelewe hata kinachoendelea Kenya sio kwa sababu ya wema, ni kwa sababu kuna uamsho wa maandalizi ya mpinga Kristo.
Understand what is happening in Kenya. It's not of goodness. There is a revival of Antichrist.
Dunia itakuwa haitawaliki.
That what cannot be reigned.
Ni kweli watawala wana makosa, ni kweli watawala wana makosa mbalimbali.
It's true they have mistakes. They have different faults.
Hata wewe ungekuwa kwenye utawala ungekosea, lakini kinachoendelea Kenya ni uvuvio wa pepo kwa ajili ya kuandaa wanadamu wasitawalike.
If you do the same, what is really happening? Inspiration of demons to prepare men not to be ruled.
Nataka nikwambie, unahitaji kuomba ili kumcontain huyu adui anayetaka kusimama.
I want to tell you, you need to pray so as to contain this enemy.
Ni wakati wa wewe kusimama.
It's a time for you to stand.
Watu wanavunjika moyo, wewe simama.
People are being discouraged. For you stand.
Watu wanavunjika moyo kanisani, wewe simama.
People are being discouraged in church. You stand.
Watu wanakuvunja moyo, wewe simama.
People are discouraging you. Just stand.
Shika silaha mkono wako wa kuume, piga vita, vita vya imani, ukaharibu ufalme wa giza.
Take your weapon in one hand and do your battles of faith and destroy the darkness kingdom.
Sema tena amina. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema amina. Unaweza kuvunjika moyo
You can be discouraged.
kwa sababu hukutarajia itafanyika hivi na fulani
You don't expect it to come that way by someone.
angefanya hivi fulani, wewe ukavunjika moyo.
If somebody else could have done this, you could have been discouraged.
No, Haya ni mambo Ibilisi ameyapanga kwa mpango.
Hapana. These are things the devil has planned them in a plan.
Ameyapanga kwa mpango.
He has planned in a plan.
Hivi si unajua,
You know, surely.
kwa mfano Marekani wanaweza kapanda mtu Urusi mpaka kafika hatua akawa waziri mkuu.
Example in America, they can plant somebody in Russia until he becomes even a prime minister.
Urusi pia wanaweza kapanda mtu Marekani mpaka akafika hatua akawa kwenye cheo hata kuwa rais.
Even Russia, they can plant someone in the US until they can even be president.
Hivyo ndivyo inavyokuwa katika mambo ya dunia.
It's how happening in the world.
Ni mfano na kwenye ulimwengu wa nuru.
An example in the light kingdom.
Usiwe unashangaa unapoona watu wenye majina wanafanya mambo yanayokuvunja moyo.
Don't just be there surprising. When you see people with names, they are doing things that discourage you.
Toka mwanzo hawakuwa wa ufalme huu, ila
From the beginning of the kingdom, they were just planted by the devil.
walipandwa na adui. Usivunjike moyo.
Don't be discouraged.
Wokovu ni kweli, ufalme wa Mungu ni kweli, na mbinguni tunaenda.
It is true salvation. The kingdom of God is real. And go in heaven we are going.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe simama, usivunjwe moyo na unayoyaona.
Just stand. Don't be discouraged with what you see.
Ulichokipata umeambiwa kilinde, ukilinde na moyo wako uulinde sana,
What you got. You start to protect it. Protect it. And your heart. Protect so much.
maana huko ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima.
It's where they come from. The fountains of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Linda moyo wako, kwa sababu usipoulinda moyo wako hutamfurahia mmeo.
Protect your heart. If you won't protect your heart, you won't be happy with your husband.
Usipoulinda moyo wako hutamfurahia mkeo.
If you protect your heart, you won't have joy with your wife.
Usipoulinda moyo wako hutapokea mahubiri.
If you protect your heart, you won't receive in the preaching.
Usipoulinda moyo wako hutafanya kazi.
If you protect your heart, you won't even work.
Usipoulinda moyo wako utaishi vyovyote tu.
If you protect your heart, you live anyhowly.
Utaishi kana kwamba kesho haiko.
You live like there is no tomorrow.
Utaishi kana kwamba hakuna hukumu ya Mungu.
Like there is no judgment of God.
Utaishi vyovyote.
You live how you please.
Ni hatari, mtu wa Mungu.
It's very dangerous.
Ni hatari.
Very, very dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Nehemia anasema,
Now, Nehemiah is saying,
don't bring me down.
usinishushe chini.
Kwa hiyo nakwambia wewe, don't allow people to bring you down.
I am also telling you, usiruhusu watu wakushushe chini.
Umeshakuwa na nia, umeshakuwa na kusudi, na pengine tayari umeshakuwa weka mikono yako kwenye plow.
You have already have that pursuit. You have a purpose. Maybe you ever put your hands on a plow.
Plow inalima.
It is now digging.
Pengine tayari umeshaweka mkono wako kwenye tofali.
Maybe you have put your hand, maybe in a brick.
Tofali unajenga.
You are now building.
Umeshika sementi kwa chombo cha kujengea.
Yes, you have taken the cement. So as you can build, you have those vessels.
Uko na vyombo vya ujenzi. Asiwekwa anayekwambia shuka huko kwenye kazi ya kujenga, uje tufanye jambo lingine.
Let me not be no man. Come from what you're doing. Come, let's do this thing here.
Hapana, mtu wa Mungu.
No, no, no.
Hivi uelewe, hata kama unafanya biashara, uelewe biashara yako unaujenga ufalme.
Understand. Even if you're doing a business, understand your business. You're building the kingdom.
Kama sio hivyo, hiyo biashara haina maana.
If it is not that, it is now a useless business.
Kwa sababu baada ya muda inaweza ikawa sababu ya kuikosa mbingu.
After a time, it might be a reason for you to miss heaven.
Hata kama unafanya kazi, uelewe unaujenga ufalme kwa kufanya kazi hiyo.
Even if you're working, no, you're building the kingdom by working.
Kama sio hivyo, uelewe inaweza ikawa sababu ya kukosa ufalme.
If it is not that, understand, it can be a reason to miss heaven.
Maana yake nini?
What does it mean?
Kila unachokifanya kijibu kwenye madhabahu ya Bwana.
Whatever that you do, let it answer the altar of God.
Niko kwenye biashara, naenda Ulaya, ninaenda Dubai, ninaenda China, ninaenda Marekani, ninaenda Zimbabwe.
I am in my business. I am going to Europe. I'm going to Dubai. I'm going to China. I'm going to America. I'm going to Zimbabwe.
Pesa nayoipata nakuja namfanya Emmanuel anafanya kazi yake rahisi.
The money that I get, I come, I make Pastor Emmanuel, and he makes him work easy.
Nakuja naiweka familia yangu vizuri, Mungu anatukuzwa.
I come and make my family well. God is being glorified.
Nakuja naliona kanisa limekaa ovyo ovyo,
I see the church is not well settled.
nasema hivi hapa kupaweka vizuri patahitaji kiasi gani?
I see here how much you need to put this place well.
Natoa hapo na ujenga ufalme.
I'm going to give. There you're building the kingdom.
Lakini nimeujengaje?
How did I build it?
Kwa sababu nilifanya biashara.
Because I did my business. How did I build it?
Nimeujengaje? Kwa sababu nililima.
Because I plowed.
Nimeujengaje?
How am I building it?
Kwa sababu nilifuga.
Because I pastured.
Nimeujengaje?
How did I build it?
Kwa sababu nilisoma.
Because I went to school.
Kuja na uelewa wangu wa kompyuta, na kuja na ofa ujuzi wangu kwenye IT department, Na kuja na ujuzi wangu wa mziki, Ninapiga na kufanya kipindi cha kusifu na kuabudu kikae vizuri.
I came with my understanding of computer. I come to offer my profession in IT department. I come with a profession in music. I make the prayer worship session to be very well.
Ninaujenga ufalme kwa kile nilicho nacho.
I am building the kingdom with what I have.
Natembea mtaani, Mungu amenijalia uzuri.
I walk God has given me beauty.
Vijana naambia sister, nasimama, namwambia kwamba na mimi nimekupenda, ila tuonane kanisani, ChemiChemi za Uzima.
I take I stand. I say that I have loved you too. Let's meet in my church. The fountains of life.
Tukishaonana huko, nitakwambia jambo jingine.
When we meet there, I'll tell you something else.
Anakuja hapa, anakutana na Roho Mtakatifu, anaokoka.
He comes here, meet the Holy Spirit. And he gets saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wewe kila jambo, kila dakika ni kwa ajili ya kujenga ufalme.
Because you, everything, every minute is to build the kingdom.
Hebu sema tena amina.
Say amen.
Sema tena haleluya.
Shout hallelujah.
Sema tena amina.
Shout amen.
Usivunjwe moyo na matukio.
Don't be discouraged with events.
Usivunjwe moyo na watu wanaofanya visivyofaa ndani ya nyumba ya Mungu.
Don't be discouraged with people doing bad things in the house of God.
Hawakuwa wa ufalme toka mwanzo.
They were not of the kingdom from the beginning.
Haijaanza leo, ilianza miaka mingi, ilianza miaka mingi.
Did not begin today. It began many years ago. It began many years ago.
Ni kwa sababu sina muda, ningekuonyesha mwenyewe.
Because I have no time, I would have shown you. Even Paul,
Anazungumza juu ya watu mbalimbali wanaofanana na Sanibalati, wanaofanana na Tobia, wanaofanana na Geshemu Arabu, waliosumbua watu wa Mungu, wajaribu kumsumbua hata Mtume Paulo, walisumbua kanisa la Bwana.
he speaks about this kind of people. We are like Sanballat, who are like Tobiah, who are like Geshem the Arabic. They trouble people of God, even to trouble Apostle Paul. They trouble the church.
Simama kwa uangalifu, simama kwa umakini, na ufalme wa Mungu ni halisi.
Stand carefully. Stand cautiously. And the kingdom of God, it is real.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu,
And the third thing,
usitishike.
don't be terrified.
Usiallow the spirit of intimidation.
Usiruhusu ile roho ya kutishika.
The spirit of intimidation
Roho ya kukutishia
is part of the spirit, is part of the responsibilities, the duties of the spirit of witchcraft.
ni sehemu ya kazi au jukumu ya roho ya uchawi.
The spirit of witchcraft
Roho ya uchawi
controls.
inaendesha.
The spirit of witchcraft manipulates.
Roho ya uchawi inashawishi.
The spirit of witchcraft intimidates.
Roho ya uchawi inatishia watu.
Roho ya uchawi, sio lazima uwe mchawi,
Not a must for you to become a witch.
sio lazima uwe na matunguri, lakini roho ya uchawi ni pale unapotafuta kucontrol, yani watu wafanye unavyotaka tu, vinginevyo hauko tayari.
Not a must for you to have these charms. But the spirit of witchcraft, it's when you seek to control people to do according to your will. Otherwise, you're not ready to compromise.
Humwachii nafasi mtu awaze kama anavyoona hapa kilicho sawa.
To think how they see there, what is right.
Wewe tu unachodhani sawa ndio sawa.
What you think is right is right.
That is control.
Hiyo ni kuendesha mambo kwa mapenzi yako.
Hata ukiwa bosi, hata walio wadogo zako hao, your subordinates, na wenyewe wana akili, hata kama hawajaenda shule wengine, lakini nao wana akili.
Even if you're a boss, even those who are just as junior, your subordinates, they have their minds. Even if they have not gone to school, they have their minds.
Waachie watoe mawazo.
Leave them to give their ideas.
Hapo ndipo nakuwa free of the spirit of witchcraft.
That's when you become free from the spirit. Unakuwa huru katika ile roho ya uchawi.
Lakini pia witchcraft, wakati natafuta kucontrol, huyu ni mgumu, ninaingilia akili yake, naichezea ili anze kufuata ninayoyataka bila yeye kujua.
Like also, uchawi, when it is seeking to control, this is hard. I go to their mind and I manipulate it so that it can align what I want without him knowing.
Anakuwa ni mtu anayefanya nayoyataka bila yeye kujua.
He does things that you want without him knowing.
That is manipulation.
Huko ni kuendesha akili ya mtu.
Hivyo nadhani ni kwa nini watu wengine hawapo kabisa katika mpango, lakini wana wafuasi.
You think why? People are not even in the plan, but they have followers.
Hawapo kabisa kwenye ufalme, lakini wana wafuasi.
They are not in the kingdom, but they have followers.
Wana wafuasi.
They have followers.
Wanajua kabisa watu hawa ni watu wa kuzimu, lakini watu wanawafuata.
These people are demonic people. People still follow them.
Hata ukiwaambia hawakubali.
Even when you tell them, they don't accept.
Ni kwa sababu akili zao, kwa lugha rahisi ya Kiswahili tunasema zimerogwa,
Because their mind, in a good language, they are being manipulated.
wamefanyiwa ulozi.
They are being manipulated.
There is a power of spell against them that manipulates them to do the will of the enemy.
Iko nguvu ya ulozi kinyume na wao inayoendesha akili zao wafanye mapenzi ya adui.
That is witchcraft.
Huo ni uchawi.
Na kama hujui, hata madhabahuni upo.
And even in the altar it is present.
Wako watu nyuma ya madhabahu nyingi siku za leo, nyuma ya mimbari nyingi leo are witches, not preachers.
There are people behind this altar, behind many altars today, ni wachawi na si wahubiri,
And they manipulate the minds of people.
na wanaendesha akili za watu watakavyo.
Anaweza kakuambia kalete pesa zote za akaunti yako bila kuwaza, unaenda kuleta zote.
Can say, go and bring all the money in your bank account without even thinking. You go and bring all the money.
Unafikiri ni kawaida tu.
You think it is normal.
Anaweza akakwambia huyu mke wako sio.
You know, this you have, it's not your wife.
Yaani mke uliyekaa naye miaka ukazaa na watoto, unamwacha mke wako unaenda, na baadaye unaambiwa mimi hapa nabii ndiye nitakuwa mke wako ili uzae watoto manabii.
Wife having many years with children. You forsake your wife. You told, I prophet, I'll be your wife. So as you can give birth to prophetic children.
Na wewe kama vile kondoo aendaye machinjoni, unaendeshwa tu.
Just like a sheep going to a slaughterhouse, you just enter there.
That is witchcraft.
Huo ni uchawi.
Na kitu cha tatu
And a third thing
is intimidation.
ni kutishiwa.
These people here were intimidated kupitia mabarua, wanatishwa, wanaambiwa hicho mnachofanya kinaonekana ni uchochezi, ni kitu cha uhaini, it is seditious and treacherous.
Hawa watu hapa walitishiwa through different letters. They were being terrified. What you're doing, it is like, it is just something you're doing. Something you're doing to rebel. Ni kitu cha uhaini.
Nyie mnafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta treason, ni uhaini.
Treason thing. It's treason.
You are seducing people against the government.
Mnawashawishi watu kinyume na serikali.
And therefore, kwa hiyo wakawa wanatishwa.
Na kwa hivyo, they were being terrified.
Kila roho inayokuja ikakufanya utishike kufanya unachoamini Mungu amekuitia, elewa ni shetani.
Every spirit that comes and it makes you be intimidated to do what you believe God has called you to do, and it is the devil.
Na unaweza ukaambiwa mambo mazuri tu kwa usalama wako, kimbilia hekaluni.
You can be told good things for your own safety. Go back to the temple.
Ndivyo alivyoambiwa Nehemia, kwa usalama wako njoo huku pembeni, hakuna watu, tuzungumze kwa siri, watu wengine wasione.
As Nehemiah was told, for your safety. Come here, there are no people. Let us take these things. People not to see.
Yote hayo kadhaa ni mazuri, lakini Nehemia kwa jicho la kimungu alielewa hawa watu wana mambo, hawa watu wana mambo.
You think they are good things. Nehemiah in another eye, he knew they would have other things. They have other things.
Unajua ni wanadamu lakini wana mambo.
You know, it's their men, but they have things.
Unajua ni watu lakini wana mambo, na mambo yenyewe ni mambozi, na mambo yenyewe ni majambozi.
You know, they are men, but they have other things. And these things, they are things. And these things, they are things.
Kwa hiyo mtu anakuwa makini.
Somebody's being cautious.
Nehemia aliepuka mtego wao kwa sababu ya kujifunga
Nehemiah escaped their snare because of bounding himself in the purpose of God.
kwenye kusudi la Bwana. Alijifunga kwenye kusudi la Bwana.
He bound himself in the purpose of God.
Basi sasa ujumbe wangu huu siwezi kumaliza leo, nitaendelea siku nyingine, lakini hebu nisikilize.
Now that I can't finish my message today, just listen to this.
Umeokoka,
You're saved.
hakikisha maisha yako ni kwa ajili ya ufalme.
Make sure your life is for the kingdom.
Hakuna kitu kwenye maisha yako ni cha Kaisari halafu kingine ni cha Mungu.
There is nothing in your life that is for Caesar. Something is for God.
Maisha yako yote ni ya Mungu.
All your life is for God.
Hata shule uko huko na Mungu.
Even school, you're there with God.
Hata kazini uko huko na Mungu.
At work, there with God.
Hata nyumbani uko huko na Mungu.
Even home, you're there with God.
Unalea watoto, unaweza ukawa unatengeneza mashetani, lakini unaweza ukatengeneza watumishi wa Mungu.
You bring up children. You can be making demons. You can make servants of God.
Inategemea na unavyofanya.
It depends on how you're doing it.
Kwa hiyo unamtumikia Mungu kuwalea watoto namna inavyopasa.
You serve God bringing children the way they're supposed to be.
Unamtumikia Mungu kumtumikia mmeo vizuri.
You minister to God as you minister to your husband.
Unamtumikia Mungu kumtreat mkeo vizuri.
By treating your wife well.
Usiishi tu na mwanamke ovyo ovyo.
Don't live with a woman just anyhow.
Hivi unajua mke ukimtendea vibaya, hata mwanamke asiyokuwa mkeo, unatengeneza bomu mbeleni.
And if you do bad things to a woman, even then who is not your wife, you're creating a bomb in the future.
Kwa hiyo wewe umefanya kazi ya ibilisi.
You're working the working of the devil.
Hakikisha mahusiano yako na watu ni kwa lengo la kujenga ufalme, sio kitu kingine.
Make sure your relationship with people is for the building of the kingdom, not something else.
Epuka ahadi zitakazoleta mioyo ya watu kuwa na machungu mbeleni.
Put away unfulfilled promises.
Ukifanya namna hiyo, utakuwa unaujenga ufalme wa giza bila wewe kuelewa.
When you do like that, you'll be building the darkness kingdom without you understanding.
Kwa hiyo kuwa makini, upo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu tu.
Be very cautious. You're there to build the kingdom only. And it's only the kingdom of God.
Mmekaa kimya hapo, unaona sijui, lakini nawaambia kitu ninachokijua. Kwa hiyo na ninyi msitumie kunitisha kwamba nasema isiyofaa. Punga mkono wako namna hii.
Just wave your hand like this.
Sema mchungaji, ongea. Tuambie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pesa yako.
Your money.
Hebu achana hao wengine wanaosema oh, sijui nini.
Leave these people.
Mtumikie Mungu kwa fedha yako.
Serve God with your money.
Kama ufalme wa Mungu kwa mfano ulianza na mambo ya sadaka, ufalme wa sasa yani mambo ya kumtumikia Mungu kwa sasa hayatatimia nje ya kumtumikia Mungu.
If the example of the kingdom of God, it began with offerings. Even this kingdom, at this time serving God, they won't be fulfilled out of doing that.
Mtumikie Mungu.
Really serve God.
Mtumikie Mungu.
Serve God.
Mtumikie Mungu kwa mali zako.
Serve God with your wealth.
Kwa mali zako.
With your wealth.
Lakini wengine mna vipawa, vitumie kwa ajili ya ufalme.
Others, you have the gifts. Use them for the kingdom.
Usijali mambo yako tu.
Don't just care about your own things.
Unajua unaweza kuimba, jiunge na praise team, jiunge na kwaya.
You know you can sing. Come and join the praise team. Join the choir.
Unajua mziki, jiunge na department ya mziki.
You can play musical instruments. Go to the department of music.
Unajua kuna kitu unacho, kitoe kama sadaka kwa ajili ya kufanya kanisa liende mbele.
There is something extra you have. Give it out to make the church to have a step forward.
Hivi Mungu amekupa pesa nyingi kwa ajili gani?
Why did God give you so much money?
Ni kwa ajili tu ya watoto wako na mke wako na mume wako?
Only for your children and your wife and your husband.
Ni kwa ajili tu ya mambo yako?
Only for your things. No.
Ukifanya hivyo umekataa kujenga ukuta.
When you do it like that, you have denied to rebuild the wall.
Ukifanya hivyo umekataa kulijenga hekalu,
When you do that, you have denied to rebuild the temple.
na baadaye haitakuwa inafaa kwako.
And later on, it won't be so good to you.
Mungu akusaidie.
God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Hebu nikusomee maneno haya
Let me read for you these words.
ambayo mtu mmoja aliandika,
As somebody somewhere wrote them.
lakini nipenda nikusomee na nitayatafsiri moja kwa moja.
I just love it to read for you. And I translate one way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii kazi iliisha ya kujenga huu ukuta iliisha kwa siku 52 tu.
This work, it was finished. Finished in only 52 days.
Siku 52 tu.
52 days only.
Pamoja na vikwazo na vizuizi vyote,
Together with all opposition and all the barriers, all barriers,
notwithstanding the restless attempts of the gates of hell,
bila kukubaliana na vizuizi vya malango ya kuzimu.
notwithstanding,
Bila kukubaliana navyo.
hayo malango ya kuzimu yalipambana, lakini pamoja na uwepo wa hayo, kazi iliisha kwa furaha kwa muda mfupi.
The gates of hell really strived. Together with the presence of that, the work was finished in joy in a very short time.
Ngoja nikuambie, wengine tunadhani tutafanya kazi ya Mungu mahali ambapo hakuna upinzani.
Let me tell you, working the work of God where there is no opposition, hapana.
No, itakuthibitisha umeitwa endapo utatimiza makusudi, hata kama kuna upinzani.
It will confirm you're really called. Only when you will fulfill your purpose. Even if there is opposition.
Kwanza, upinzani ni uthibitisho kwamba umeitwa.
First opposition, confirmation that you're being called.
Samson aliungurumiwa na simba.
Samson was being called, rolled by a lion,
Simba hakunguruma kinyume cha baba yake wala kinyume cha mama yake.
not against his father or against his mother.
Simba aliunguruma kinyume cha Samson kwa sababu Samson alikuwa amepakwa mafuta.
It rolled against Samson because he was anointed.
Kwa hiyo mambo mengine unayoyaona yanapambana ulicho nacho.
Other things that you see, fighting with what you have.
Kwa hiyo usikate tamaa, simama yatimie makusudi ya Mungu.
Don't be discouraged. Stand fulfill the purpose of God.
Come what may, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe kiangazi, simama kuyafanya makusudi ya Mungu yanatimia.
Chochote kije, day or night, rain or sun, stand, do the purpose of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia alikutana na mambo mengi.
Nehemiah made so many things.
Kwa sababu ya wakati, ngoja niache kusoma hapa nilipokuwa nitaka nikusomee.
Where I want to, let me stop where I was not supposed to read for you.
Lakini nataka nikwambie kwamba kazi ya Mungu
I want to tell you that the work of God, it was finished
ilikamilika pamoja na upinzani.
together with all oppositions.
Na wewe hakikisha unafanikisha
Make sure you also prosper together with all the oppositions.
pamoja na upinzani. Daniel alisimama na Mungu wake hata kama alikaa na wachawi.
Daniel stand with his God, even if he was there with witches.
Daniel alifanikiwa pamoja na wenzake hata kama kulikuwa na sanamu ambayo ilikuwa kama usipoiabudu utapitia kwenye moto.
Daniel prospered with all other men, even if there was a statue that if you don't bow to it, you pass through fire.
Hivyo vitu bado vipo mpaka leo.
And these things are there until today.
Hilo sanamu la Nebukadnezar ni system iliyoinuliwa na shetani kwamba usipoiba, usipokuwa mwongo, ukiwa mwaminifu, wewe hautafanikiwa, utapita kwenye moto.
The idol of Nebuchadnezzar is the system raised by the devil himself. That if you won't steal, if you won't be a deceiver, if you be faithful, you will not prosper. Yes, you pass through fire.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego hata walipotiwa motoni, moto haukuangamiza.
By Shadrach, Meshach, and Abednego, even they are kept in the fire, it did not consume them.
Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel hata alipotiwa kwenye tanuru ya simba, bado simba hakuangamiza.
He was kept in the den of the lion. They did not devour him.
Lazima ufanikiwe
You must prosper.
ukiwa umesimama katika makusudi ya Bwana bila kujali
Standing on the will of God without caring
kwamba huko ofisini
that back in the office
wanapinga wokovu wako, huko sokoni wanauza vitu vya wizi,
they are opposing your salvation. At your workplace, they are selling stolen things.
hata kama maafisa wa TRA wanataka utoe rushwa, la sivyo wakuwekee kodi kubwa isiyolipika iue biashara yako.
Even if when the TRA officers, they want to give bribe, or else they will put you high tax that to kill your business.
Notwithstanding all those oppositions, simama and the hand of my God, who is your savior,
Bila kuyaruhusu mapingamizi yote haya, just stand na mkono wa Mungu wangu ambaye ni mwokozi wako
shall take you through.
utakupitisha na hapo.
And somebody said amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Stand on your feet.
Tusimame tu katika miguu yetu.
Pokea maombi ya mchungaji Catherine.
Receive praise from Pastor Catherine.
Amen. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Ikiwa umesikia sauti ya Mungu, ikiwa imenena, nyosha mikono yako miwili juu na mwambie asante Roho Mtakatifu kwa sababu umesema nami katika Jumapili ya leo. Rando riabasika ntariaba. Rando riabasika. Usikubali kushushwa. Usikubali kushushwa chini. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ile sauti ya Mungu ambayo imesema na wewe katika asubuhi ya leo. Mungu amesema nasi katikati yetu. Ikiwa umesikia Mungu amesema na wewe, basi mwambie asante. Rando riabasika ntariaba. Rando riabasika. Pamoja na upinzani wote waliopitia, lakini bado walisimama na kazi ya Mungu ikakamilika. Rando riabasika, rakantariabasika. Unapitia upinzani gani? Ndio maana sauti ya Mungu inasema na wewe siku ya leo ya kwamba usikubali kushuka chini. Simama hata kama kuna kuvunjwa moyo, hata kama kuna kutishwa, usitishike. Ndio maana tuko katika maombi ili tusimame imara katika nyakati za mwisho ambazo giza limeifunika dunia. Randori ya basika, rakantari ya basika. Nimependa hapo walikuwa wanajenga na mkono mwingine wameshika silaha zao. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, ni wakati wa kujenga na mkono mwingine umeshika silaha. Rakantari ya basika, randori ya bakuriaba. Rakantariaba, randoriabasaka, rakantariabasika, randoriabasika. Ni wakati ambao tunajenga na mkono mwingine tumeshika silaha. Ni wakati wa kujenga na mkono mwingine umeshika silaha. Ni wakati wa kujenga na mkono mwingine umeshika silaha. Ni wakati wa kujenga wakati tunapigana vita, tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tuko kwenye maombi. Randoria basaka, rakantaria basika, randoria basaka, rakantaria basaka, onaria bakuriaba, randoria.
Kusinda. Rikatariarabakosinda. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema maneno haya. E Mungu Baba, Uniponye na roho ya ukata tamaa. Kutana na watu wengi wanaonivunja moyo kwa habari ya maisha ya utauwa, kwa habari ya maisha ya utakatifu, kwa habari ya kutumikia kwa mali yangu, kwa habari ya kutoa muda wangu kwa ajili ya kazi yako. Baba, uniponye moyo wangu.
Baba, uniponye.
Nitie nguvu kwa upya.
Nitie nguvu kwa upya.
Nitie nguvu kwa upya.
Nitie nguvu kwa upya.
Nikaya yako.
Fanye mapenzi yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
Rando rehabasi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
Rando rehabasi.
Sema maneno haya tena. Mungu Baba, naamini umeniita kama Nehemia
Mungu Baba, naamini umeniita kama Nehemia
kujenga ukuta uliobomolewa.
Uliobomolewa.
Umeniita kama Zerubabel kujenga hekalu
Umeniita kama Zerubabel kujenga hekalu
lililoharibiwa.
Lililoharibiwa.
Baba, nisaidie.
Baba, nisaidie.
Nitembee katika mapenzi yako.
Tembee katika mapenzi yako.
Nitumike kuwaleta watu kwa Yesu.
Tumike kuleta watu kwa Yesu.
Nitumike kuwafanya watu wako kusimama vizuri zaidi katika nyumba yako.
Nitumike kuwafanya watu wako kusimama vizuri zaidi Katika nyumba yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu sema na Mungu wewe mwenyewe sasa.
Randore ya basika.
Sema na Mungu wewe mwenyewe.
Rokoboshenterebo.
Rabo saketariara bakosinda. Rika na ramakunda rebekama ilabo.
Randore ya basaka moraba. Endelea kumshukuru Mungu.
Rikataria rabakosinda.
Randore ya basaka.
Rekotaria rabakosinda.
Rakamamoraba.
Yakonda noramakulira.
Rakantaria basika.
Rekonda noramakosinde.
Randore ya basaka. Ondari ya bakuriaba.
Rikataria rababosa.
Randore ya basaka.
Yekotaria rabakosanda.
Rakantaria basika. Randore ya baboraba.
Yekonda noramakulira.
Ondari ya basaka moraba.
Yemendo narimagazanda.
Ondari ya basika.
Yegonda noramagulira bozike.
Rakantaria aba.
Yagota riarabagozinda.
Randore ya bakuriaba.
Yakando noramakosinda.
Ondari ya basaka. Rababosaka.
Rababosa.
Endelea kumshukuru Mungu. Rakantari ya basika. Ni kwa neema ya Mungu, iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu ambayo itatubeba na kutuimarisha katika nyakati tulizo nazo. Asante Baba, asante Mfalme. Randori ya basika, rakantari ya basika, randori ya nyosha mikono yako.